Mtakatifu aniongoze na anisaidie, na nitaomba kwanza. Baba na Mungu wangu, kwa jina la Yesu Kristo nimesimama mbele Bwana ya kusanyiko hii Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umeniona ni vyema Bwana nikaweze kusimama mbele yao Jehova. Tazama mimi sina yangu Bwana, ila yale wewe utaweka ndani yangu Mfalme, ili niweze kuwanenea mchana wa leo Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, naomba unitawale, naomba ukaniongoze katika yote Mfalme. Wacha neno hii ya leo Mfalme liwe la msaada kwa mtu mmoja Bwana ama wawili Bwana mahali hapa Bwana, na wakaweze kubadilisha maisha yake. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Nilipokuwa natafuta neno hili nilipitia tu neno mingi na mwisho tu nikarudi kwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wakati ambapo Roho Mtakatifu aliponirejesha tu hapa nikasema ni hili. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wetu ni be careful who or where you seek advice. Bwana Yesu asifiwe. Be careful who or where you seek advice. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasoma katika habari ya kijana mmoja, alikuwa tu ni kijana, maana nafikiri alikuwa 21, 20 years hapo. Tutasoma katika Samueli wa kwanza, Samueli wa pili. Tutasoma katika Samueli wa pili. Tupelekana pamoja ili tumalize, tuende kuandamana sisi wote kuenenda mahali pale Matasia. Tunatakikana hapo saa 7, lakini Roho wa Mungu atatusaidia. Samueli wa pili 13. Samueli wa pili 13. Alikuwa ni kijana wa Daudi, hadi alikuwa firstborn. Alikuwa firstborn wa Daudi, lakini aliweza kufuata advice ambayo sio mzuri. Kwa hivyo ni wajibu wako leo kuamua ni advice gani wewe unaweza fuata, ile baya ama ile mzuri. Tutasoma kwa pamoja eh. Tumefika hapo 2 Samuel 13. Nitaanzia 1. Tutawaambia mahali tutafika. Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na ubu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnon mwana wa Daudi akampenda, akasononeka hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnon akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnon alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi? Unakonda hivi? Okay. Kwa nini wewe mwana wa mfalme mnakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia, hutaki kuniambia? Amnon akamwambia, nampenda Tamari ubu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye mgonjwa, umwambie, mwashe ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione nikakile mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tutafikisha hapo kwanza. Tunaona ya kwamba huyu Amnon bado wote, kumbuka ya kwamba wote ni watoto wa David. Bwana Yesu asifiwe. Wote walikuwa ni watoto wa Daudi, lakini wawake tofauti. Na kwa hivyo huyu Amnon, na katika nilikuwa naona kwamba katika kila wazo ama katika kila mawazo ambayo unayoyawaza lazima utafute mtu wa kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaza jambo unatafuta ni nani nitaambia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi waza jambo na ukae nayo peke yake. Haleluya. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu Amnon alikuwa na mawazo ambayo sio mazuri kuhusu dada yake, maana kalikuwa tu kasichana ka 15 years. Kuna mahali nilikuwa nasoma ilikuwa inaniambia kwamba kalikuwa only 15 years, na huyu ndugu yake akaikuwa na Mawazo mabaya ya kuwaza huyu dada yake, na alipokuwa akimwaza ati mpaka alisononeka, mpaka nilikuwa naulika, najua anawezaje kufikiria dada yake hivyo, na anajua ni virgin. Bwana Yesu asifiwe. Imagine anaweza kufikiria aje huyu na ni dada yake, mawazo mabaya hivyo. Na katika hiyo aliweza kusononeka moyoni mwake, hata akagojeka. Just imagine. Bwana Yesu asifiwe. Shida, okay, hakufanya vibaya kupenda. Shida alifanya ni kupenda ambao sio huyo alifaa apende. Kupenda ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inafaa pia uangalie moyo ikikuelekeza mahali si hapo, jaribu utoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana angeweza kujiokoa na hili jaribu. Ukiendelea na kusoma hadithi yake utapata ya kwamba ndugu ya huyu msichana aliweza kujilipishia kisasi kwa sababu ya vile dada yake alifanyiwa. Ukisoma hiyo utaona. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo akawaza mawazo yaliyo mabaya, akawaza dada yake, na ni dada only 15 years. 15 years yako form 2, si ndio? Nafikiri yako form 2 hivi. Na kwa hivyo akaweza kulala kitandani mwake, lakini alikuwa na rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu rafiki yake akaweza kugawa na wewe mawazo yake, ama wakaweza kushirikiana, akaweza kumuuzia mawazo aliyo nayo. Alipomsukuma sana akamuuliza, mbona unakaa umekonda na hutaki kuniambia? Na kwa hivyo akaamua ya kwamba afungue moyo wake kinachomsumbua ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akafungua moyo wake, akamwelezea rafiki yake kitu ambacho kile ambacho kinachomsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomweleza, naye pia alikuwa mtu mwelevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama alikuwa ananiambia ya kwamba hii safari ni ya mtu mjinga na mtu mwelevu. Lazima kukuwe na watu wawili. So wewe sijui uko wapi, mkiwa wawili ujishunge sana ukiwa na rafiki. Either wewe uko upande wa mtu mwelevu ama wewe uko side ile ya mtu mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo huyo alikuwa ni mwelevu na akaweza kumpatia huyu kijana mwenzake wazo, na wakaonelea wote hiyo wazo si baya. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ambayo aliambiwa, akaambiwa kwamba jifanye kuwa wewe ni mgonjwa, ulale kitandani, alafu useme ya kwamba uweze kuandaliwa chakula haswa na huyo dada yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio ilifanyika, na hakuna mtu hata angefikiria jambo baya, kwa sababu si alikuwa ni dada yake, na kwa hivyo hawangefikiria jambo lolote. Na katika hiyo tunaona ya kwamba ukiendelea hapo chini, alipoandaliwa chakula aliweza kumbaka ama kumrape. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaweza kurape sister yake, na ni kwa sababu gani? Ya ile mawazo ambao alipewa. Ndio nimesema ya kwamba tuwe makini sana, ni wapi na ni nani ambao wakati unahitaji mawaidha, ni nani huyo ambaye anakupa mawaidha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana angeweza kuepuka na jambo hili, hangelitenda. Hii ni kwamba angepatana tu na mtu atamuongoza na kumwelekesha, amwambie hii jambo unaoliwaza sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kumwelekesha vizuri, lakini aliweza kupatana na kijana mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nasema wakati mwingine ya kwamba wakati ambapo unataka mawaidha, usiende kwa mtu ambao mnatoshana miaka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unataka mawaidha ama kuna jambo linakusumbua ndani yako, usiende kwa vijana wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako na ile watakupea ile jambo yao wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Na uone ikawa watakuelekesha katika jambo ambao sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Watakuelekesha katika njia ambayo sio njia mzuri. Kwa hivyo wakati ambapo tuna seek advice ama wakati ambapo tunapata mawaidha, tuangalie ni nani hao wanatupa mawaidha. Ni wajibu wako kufuata mawaidha baya, ni wajibu wako kufuata mawaidha mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kuna kahadithi kamoja tulikuwa tunahadithiwa, sijui kama ushawahi kasikia, ya kwamba kulikuwa na fisi na rabbit, huyo kaka ka rabbit kadogo. Na siku moja wakaambiana ya kwamba walikuwa wamekaa tu mahali wakaambiana, Tukachape bibi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia wamekaa pamoja, kwa hivyo wanapeana nini? Wanapeana mawaidha kwa pamoja. Kwa hivyo wakaambiana twende tukachape bibi zetu, na hakuna kitu hata walikuwa wamewafanyia. Na walipotoka mahali pale, fisi alienda kuchapa bibi yake ama mke wake, kama vile nilikuwa nasikia hiyo hadithi, sijui kama ushaisikia. Fisi alienda kumchapa mke wake, lakini sungura alichukua ndalama, juu nafikiri walikuwa majirani, akaanza kupiga ndalama na bibi yake naye anapiga nduru. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo katika hii nani alikuwa mjinga? Si fisi ndiye alikuwa mjinga. Ndipo nimesema katika marafiki wawili lazima kuna mmoja mwerevu kuliko ule mwingine, na huyu mwingine huwa anadanganya huyu mwingine, haswa kwa wale sio marafiki wa ukweli. Lakini ukiwa rafiki yako wa ukweli, kuna mambo huwezi niambia. Imagine ameenda kuchapa bibi yake na walikuwa pamoja, wakaongea pamoja vizuri, tutaenda kuchapa bibi zetu. Na katika hiyo wakaenda. Kumbe sungura hakuenda kuchapa bibi yake, yeye hakukubali kuchapa mke wake, lakini fisi alienenda kuchapa mke wake kwa sababu ya ujinga. Kwa hivyo wapendwa, ndugu zangu na dada zangu, wakati ambapo mnapeana mawaidha mkiwa rika moja ama mkiwa mahali, ujihadhari sana, kwa sababu wakati mwingine utajipata umeangukia katika upande sio ule. Bwana Yesu asifiwe. Absalom ama I mean Amnon, ni Amnon, eh? Amnon akapata tu mtu wa kumpa mawaidha mazuri, na unajua kwamba alikuwa ni mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akapata mtu wa kumpea mawaidha ile inafaa ama ile inafaa, hangeweza kuingia katika hii dhambi, lakini kwa sababu aliweza kuenenda kwa rafiki yake, naye rafiki yake alimpea advice na huenda na akaondokea, lakini Amnon alilipia ile alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliweza kutenda dhambi kwa sababu ya kukubali kuadvisiwa na akafuata hiyo advice ambayo haikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Si no wonder siku hizi unapata ya kwamba mtu ananyamaza tu hivi ati anakosa ya kwamba ni nani atashare na yeye ile kitu iko ndani yake. Hiyo ni makosa sana, kwa sababu sidhani dunia mzima ama kanisa mzima ama kijiji mzima utakosa mtu wa kuambia jambo, na heri ulisema kuliko ukufe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na unapolisema hapo ndio tuko, ukuwe makini sana, ni nani ambao unaambia. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali tena kuambia yule mtu ataenda akiongea. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hawa walikuwa ni marafiki, ingawaje wanaonekana mmoja alikuwa mjinga na mrefu, walikuwa ni marafiki. Hakutoa hiyo jambo kwa mtu mwingine, walizungumziana hao wawili na akaweza kumwambia ile alimwambia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine na kwamba tuweze kuwa na self control. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na self control, ukipatana na jambo kama huyu kijana hakuwa na self control, kwa sababu kama uko na self control unaweza kujistahimili katika mambo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Si ati kila jambo tu juu umeona, macho yako umeona, sasa ati juu uliona kitu mzuri na huna uwezo, wewe unatumia njia isiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Tujifundishe kuwa na self control, na ili hata katika matunda ya Roho Mtakatifu kuna hiyo self control. Na wakati ambapo unakuwa na self control unaweza kusimama imara. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo umesimama imara unaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wajibu wetu wakati wowote ule unapatana na jambo lolote, unapatana na jambo ambalo linakushinda nguvu, maana huyu alishindwa nguvu na hii, badala aishinde. Ndio wakati mwingine ni mzuri tuushinde mwili huu. Mwili huu lazima tuushinde. Bwana Yesu asifiwe. Si kila saa ati tumepatana na chakula, wewe unakula tu kila chakula, unapatana na mutura, sambusa, unapatana na mandizi, mahindi ya kuchoma, maharagwe, unapatana na mahindi ya kuchemsha, unakula. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe na self control na discipline. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tunaenda tukitamani kila kitu. Unajua kuna watu wako hivyo, as long as ako na pesa hapa, kila kitu itaenda kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunampendeza hata Mungu wakati tunakuwa na discipline na self control, kwa sababu kile kama mtu umeokoka, hufai kufanya zile vitu Ambao watu wa dunia wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna hii tunaendaga harusi, nilisikia ikiitwa DJ, inaitwa aje? Huyu mtu ana mix vitu. Ni DJ, si ndio? Ati tunafanyaga hivyo. Na ni ukweli tu, unakula mchele, maharagwe, jae, na after kukula hiyo yote bado ushibi. Ukienda njiani ukipatana na mahindi choma ni wewe. Ukienda njiani upatane na gwashe ya kuchoma ni wewe. Baadaye unaanza kutoa harufu mbaya kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Na si ati hujashiba, umeshiba lakini kwa sababu ya tamaa. Jambo lingine nilikuwa naona kwa huyu kijana ni tamaa. Alikuwa na tamaa. Hiyo tamaa ndio iliweza kumwangusha katika dhambi. Kwa hivyo wakati ambapo uko na tamaa, unafanya vitu ambavyo ni za kukuingiza kwa dhambi. Kwa hivyo angekuwa na self control, hangepatwa na hii tamaa, kwa sababu angeweza kufahamu ya kwamba msichana wa 15 years hata kama ni mrembo, wachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama anakaaje na ni dada yako, wachana na msichana wa 15 years. Bwana Yesu asifiwe. Watu waache tamaa, wapendwa, tutosheke vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unataka kitu na hauna uwezo, kuwa na self control. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo tutaweza kuona katika baraka za Bwana. Sasa angalia huyu, maisha yake iliweza kukatika, maana Biblia ilikuwa inasema after 2 years. Nilikuwa nasoma hivyo, ingawaje kuna mahali iliguzua jana kwa conference. After 2 years aliweza kuuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya tamaa. Kwa hivyo wakati ambapo unakuwa na tamaa, maisha yako inakatika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unakuwa na tamaa, maisha yako inakuwa mafupi. Na kwa hivyo ni vizuri hata vijana tulio mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe, tuweze kuwa na self control, tuweze kuwa na discipline. Hata katika shule mahali unasomea, wacha ijulikane kwamba wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika mahali tunaishi, wacha ijulikane kwamba sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama vile watu wa dunia walivyo, ya kwamba zile vitu wanafanya, wakifanya shanganya shanganya, sisi pia tuko changanya shanganya, yaani hatuna tofauti na wao. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hata mahali tunafanya kazi ijulikane kwamba sisi ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii kitendo huyu kijana alitenda kama Amnon, nafikiri ilijulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii nyumba ya mfalme kuna wale tu waliidharau. Juu anasema angalia ati anatuongoza, ona mtoto wake vile anafanya, watoto wake vile wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiaibishe neno la Mungu wetu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimwaibishe huyu Mungu wetu kwa vitu ambavyo zinakuja na zinapita katika tamaa zako. Omba Mungu hata kama huna siku ya leo, ambia Mungu, ninaomba unisaidie niweze kuwa na self control. Bwana Yesu asifiwe. Na ili niweze kushinda yote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wa mama au mimi, wacha niongee mimi mama, unapata ya kwamba aki unapata udaku ni tamu, unasema acha nisikilize hata mimi. Na katika hiyo unajipata ya kwamba pia wewe umeshangia, umeshindwa kukuwa na self control, na ungepita tu uende tu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kama ni vijana ya kwamba kuna pati ambayo imeitanwa mahali, na hiyo pati unajua vizuri sio pati mzuri. Unasema pastor anioni, hakuna mtu wa kanisa ako hapa, hata nitadanganya mam nimeenda kesho ama nimeenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na unaenda huko unajifurahisha, si uko na hakika hakuna mtu anakuona? Unakosa kuwa na self control. Wakati mwingine, wakati uko peke yako, jijaribu kama ukweli umeokoka. Bwana asifiwe. Mimi kuna wakati ujijaribu kama kweli niko. Bwana asifiwe. Na wakati mwingi mimi hujijaribu na pesa, kwa sababu pesa ndio iko na majaribu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimesema nitapea Mungu hii, wakati mwingine shida inakuja ama inakuja haja ingine, inakuja inanizungusha tu, inanirudisha kwa ile pesa nilisema nitatoa. Inakuja, inakuja, inanirudisha kwa hiyo pesa. Lakini ninajaribu sana ili niweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa na self control, kuna vitu mingi sana utajiepusha nazo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo uko na self control, hata huna tamaa, Mungu pia atakuepusha na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hutapatana na mawaidha mengine mabaya, kwa sababu wewe mwenyewe unajijua. Kwa hivyo hata mtu akikuja kukuambia jambo, wewe unajua tayari jambo hili ni mbaya. Hata kama unaniambia tufanye, Mimi nimeokoka, vile nimeokoka hivi ninajua ya kwamba mimi tayari siwezi kufanya jambo gani? Jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mmoja, wakati tulikuwa tu wadogo, boma yetu tulikuwa wengi, wasichana wengi. Sisi tulikuwa wasichana wengi kabisa, isipokuwa sasa wengine wamekufa, wengine sasa tumeolewa, kila mtu ameenda kwake. So siku moja tukaambiana kuna kamlima kako mahali, wale walienda kwetu, kamlima kako pale, na kuna kijana alikuwa anapita hapo, na hao ni matajiri. So tukaambiana tukiwa hapo kwetu, hapo kwa gate, tulikuwa tu hapo, ingawaje kuna vitu zimebadilika. Sasa tukaambiana ya kwamba tulikuwa tunacheza tu hapo kwa barabara, tuite yule mtu tulikuwa tunamjua, tukamshautia. Unasikia tumeambiana, aki hizi group saa zingine ni mbaya, zinakuingiza tu kwa majaribu. So tukaambiana, tukaambia tumuite, tukaita, tukamshautia, tukamuita jina yake, tukaona hajasikia, tukamuita tena. So tulipomuita mara ya tatu aliudhika, na si karibu lakini si mbali, aliweza kuudhika na akakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu walikuwa wanaitalia kwa geti yetu, mahali unaingia kwetu, alikuja akaingia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wazazi wa kitambo hawakuwa wanakubembeleza, kama umekosa ulipie makosa yako peke yako. So akaingia kwetu, nakwambia nilishunashunwa, huyo mtu alinishunashuna. Na unasikia tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi. Kwa hivyo wakati ambapo mko kikundi, kuna mawaidha ambayo mnaweza peana, na hivyo inafanyikanga. Mko wengi, hata wewe umeokoka na wale hawajaokoka, kuna mawaidha ambayo mnapeana, na nyinyi wote kwa sababu ya sijui niite ujinga, ni jina mzuri hiyo, ama niite upumbavu, ama yote ni the same. Ni same. So nyinyi wote mna agree na mnaona hii ni mzuri tufanye, na mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hiyo kuna mmoja ama wawili itaangukia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine tulikuwa kama 10 hapo kwa barabara, kila mtu alikimbia kwao kwao. Nilipoenda kwetu kujaribu kujificha, mamangu akasema hapo hapo. So mimi nilikuja nikashunwa, nikalipia wale wengine na nisikia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunapofanya jambo, wakati ambapo tuko mahali, Bwana Yesu asifiwe. Especially mko rika moja, tulikuwa tu kama rika moja tu sisi. Mko rika moja. Jaribu sana, sikia sana, sikiliza sana kwa makini ni nini inasemwa, ili usijipate katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya hivyo tutaweza kushinda. Jambo lingine ni tuweze kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na self control unaweza kushinda dhambi yoyote. Haleluya. Na ukiweza kuwa na self control kushinda dhambi, tunaona kama mtu kama Kain. Kain hakuweza kushinda dhambi, ilimshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ilimshinda kwa nini? Alikosa self control, ya kwamba amesikia vibaya, sadaka ya ndugu yake imepokelewa na Mungu, lakini yeye hakuweza kujicontrol. Aliweza kutawaliwa na ile wivu na chuki ambayo alikuwa nayo ndani yake. Kwa hivyo wakati unaweza kukuwa na self control, unaweza kushinda pia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kain, hata Biblia inasema akaweza kuishinda ile dhambi, lakini hakuweza. Na katika hiyo Kain akaweza kulaaniwa kwa sababu tu ya kitu kidogo tu angeweza. Kwa hivyo wakati ambapo unapofanya dhambi, jua ya kwamba huwa una self control, na hiyo tunda ya self control ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingi unapata ya kwamba hii ndio tunakosa self control na tunajiingiza katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hatufai kushindwa na dhambi wapendwa. Sisi ndio inafaa tuweze kuishinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana wa David, Amnon, angeweza kushinda hii dhambi kwa sababu akiona ya kwamba huyu si ni dada yangu, na huyu ananiambia ati nijifanye nilale kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Na aweze kuja, na aliweza kukuja. Unajua tu alikuwa tu innocent, yeye hakujua ni nini kinafanyika. So aliweza kukuja na kuletea ndugu yake chakula, Na akaweza kuingia katika dhambi. So nilikuwa naona kwamba huyu kijana angekuwa na nafasi ya kushinda dhambi kama angekuwa na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine tunaanguka katika dhambi kwa sababu ya kukosa self control. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ninaonanga vijana akiona msichana mbele yake na anamtaka, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule msichana pia akiwa ni roho rahisi atageuka na wataanza mazungumzo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo mazungumzo unapata ya kwamba majaribu yameweza kuingia mahali pale, na wewe ukiwa kijana msichana unaweza kushindwa na ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vijana na wasichana tuweze kuwa na self control ili tuweze kushinda dhambi zote zile ambazo tutapatana nazo. Haleluya. Na pia mawazo ile unaowaza wewe, kwa sababu yeye aliwaza, si ndio? Huyu kijana aliwaza, akawaza, baada ya kuona aliweza kuwaza hiyo jambo likamuingia. Hata mawazo ambapo tunayowaza tujifikirie sana. Mungu anapenda pia wakati ambapo Biblia inasema ya kwamba jambo lililo baya, lolote lililo baya tusiliwaze, lisiingie mawazoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tuweze kujilinda sana, tuweze kujichunga sana. Yale mambo tunawaza wakati mwingine ndio inatuingiza katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaza ya kwamba, for example, uwaze ya kwamba uniwaze mimi mama Amos, sasa yule mama amevaa aje, anahubiri aje? Bwana Yesu asifiwe. Na katika umejiingiza tayari katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua tayari uko katika dhambi. Haleluya. Kwa hivyo hata mawazo tunaowaza, washeni tuokoke wapendwa. Washeni mawazo yetu yaokoke, washeni mioyo yetu iokoke. Bwana Yesu asifiwe. Washa hata mienendo yetu iweze kuokoka na ili tuweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tumeshinda dhambi huwa tunamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa juu mbinguni huwa anafurahia, maana hata yeye anajivunia kwamba niko na mwana duniani. Lakini si wewe tu ukipatana tu na kila dhambi unaangukia ndani. Wewe ukiambiwa twende hivi, wewe unaenda. Ukiambiwa twende hivi, wewe unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kulani kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Si kila kitu kukubaliana nayo. Hauwezi kukubaliana tu na kila jambo. Kama huyo angeweza, ndio alikuwa amewaza hiyo, lakini angeweza kuambia huyo aliyemwambia hivyo, hapana, huyu ni dada yangu na sifai kumfanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kupitia haya mawaidha ambao tunaopata kila wakati, kila siku, tuweze kujiadhari sana, maana siku hizi wanaokupea mawaidha ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Mungu akirudi saa hii hatataka kujua, ataenda na wale walio wasafi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuweze kujishunga sana kile ambacho tunapokea. Ni nani huyo ambaye anaweza nipea mawaidha? Ni wapi huko ninaendaga kupokea mawaidha? Bwana Yesu asifiwe. Hasa vijana, ukiwa shuleni najua kwamba ni mambo mengi sana, ama youth, ni mambo mengi sana huwa mnaambiana, lakini unapata ya kwamba katika hayo kuna wale ambao wanafuata, lakini hata kuna watu wakubwa tu wanafuatanga mawaidha ambayo ile si mawaidha mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni wajibu wangu na ni wajibu wako, na ili tuweze kumpendeza Mungu tukiwa watoto, tukiwa vijana, tukiwa mama na wazee, tuweze kutafuta mawaidha kwa watu wanaofaa. Hata Mungu anaweza kukupea mawaidha. Huenda umeshindwa na jambo lolote, huenda ya kwamba umeshindwa uambie nani, enenda mbele za Bwana, anguka mbele za Bwana na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu, ukitafuta uso wa Mungu, Mungu hatajifisha. Bwana asifiwe. Ukitafuta uso wa Mungu, Mungu ataweza kukupea jibu ambao unaotafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mchana wa leo, sijui kama nimenena na mtu, lakini naamini ya kwamba neno huwa linakuja likiwa na sababu ama likiwa na ule ambao lilikuwa limeelekea. Ni wajibu wangu, ni wajibu wako tuweze kuangalia kuanzia leo. Huenda kuna mahali ulipotea, huenda kuna mawaidha ulipokea. Unajua pia kuna wengine wako vile walivyo leo kwa sababu ya yale mawaidha walipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupata mawaidha inaweza kufanya maisha yako yawe mazuri Ama maisha yako yawe mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri ili maisha yako wewe ujitengenezee, ni wewe mwenyewe ufuate ama ujue ni mawaidha gani nitafuata, kwa sababu hata vile nilivyo leo, huenda kuna mawaidha nilipata mahali. Bwana Yesu asifiwe, na nikasema nitafuata hiyo. So ni wajibu wako kuanzia leo, hata kama ulipotea, Mungu ni wa huruma nyingi, Mungu ni wa rehema nyingi, anaweza kukusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Enenda uambie Mungu, nilikosa Mungu, nilifuata njia ambazo hazikuwa safi, nilifuata njia Mungu, sikuwa najua, sikuwa najielewa. Lakini kuanzia leo tujue ya kwamba kuna mawaidha mazuri na mawaidha mabaya, kuna mjinga na kuna mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tusome andiko lingine kuhusu mawaidha. Sikutaka kukaa sana kwa sababu tunataka kukua mahali pale Matasia by saa 7. Ninataka tusome katika kitabu cha Methali. Methali kuna mahali imezungumza na niliona English inaitafsiri vizuri. Methali 15, Methali 15:26 inaongea juu ya mawaidha. Methali 15:26 inasema, mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana, bali maneno yapendezayo ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unapea mtu mawaidha mazuri ama wakati ambapo unapea mtu mawaidha mabaya, jua ya kwamba ni chukizo kwa Bwana, sio kitu inampendeza Mungu. Kwa hivyo hata wewe mtu anaweza kuja kwako na akuulize jambo, Bwana Yesu asifiwe, na umpoteze ule mtu. Kwa hivyo wewe pia kuna mahali unawajibika ya kwamba wakati mtu amekuja amekuomba mawaidha na umemwelekeza katika njia isiyofaa, jua ya kwamba ni chukizo kwa Bwana. Bali yale mazuri, Biblia inasema ya kwamba ni maneno yapendezao na ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo umepata kitu kizuri, wakati ambapo umepata maisha mazuri, wakati tumepata vijana wa kusimama na sisi wakati wa uzeeni, vijana hao ni nyinyi leo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hao ni wale wako hapa siku ya leo, ambapo wakipata mawaidha mazuri ni kizazi kizuri cha kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba pia ni chukizo kwa Bwana. Wewe pia utajipata mahali mtu akikuulizia, je, nikifanya hivi na hivi itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hutaweza jambo hilo, mwelekeze kwa mtu anayefaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mmoja hapa kanisani aliyekuja si saa hii kitambo, na kuna jambo alinielezea na nikamwambia hiyo mimi yenyewe umeniambia, lakini enda kwa mchungaji mzungumziane na yeye. Juu niliona kwamba iko juu ya uwezo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilimtuma kwa mchungaji, nikamwambia ende akaulizie kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama alienda ama hakuenda, lakini kitu hujui usiongee. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtu amekuja na amekuuliza jambo, usimwambie jambo lolote, mwambie yenyewe hiyo mimi sijui ama siwezi. Umwelekeshe kwa mtu ambaye anaweza kumsaidia, kwa sababu unaweza mwambia ile ambayo haitamsaidia ama itampoteza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia ni wajibu wetu tuweze kuwajibika, tuweze kumpendeza Mungu, tuweze kutembea katika njia za haki, tuweze kutembea katika njia za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ili pia Mungu aweze kulainisha maisha yetu. Tena wakati ambapo unataka mtu amekuja na kukuuliza jambo, ni vizuri kutafuta Mungu, maana Roho wa Mungu ndiye huwa anatusaidia. Mtu anaweza kuja kukuuliza jambo na labda hulijui, unaomba Mungu ya kwamba Mungu nisaidie, na ni rafiki yako kabisa, na labda mtaki kuambia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri pia kuenenda mbele za Bwana, mkaulize Mungu, jambo hili tunataka kufanya litakupendeza Mungu, linafaa? Bwana Yesu asifiwe. Ili msijipate ama ili usijipate ukiangukia katika upande ulio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna watu wengi sana wa kupeana mawaidha. Bwana asifiwe. Siku hizi hata ninashangaa, unaona ya kwamba mtu anapeana mawaidha, lakini ile mawaidha anapeana Si mawaidha ambao hata ukisikiliza si mawaidha ambao ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia ya kwamba watu wengi wamepotea, wameelekea katika njia ya upotofu. Kwa sababu unaniangalia hivi Mama Amos, unaona mimi ni mama mzuri, naweza kukupea advice na uifuate. Na kweli nakupea na unaifuata, lakini ile nimekupea haikupeleki mahali ama haitakuelekeza mahali. Lakini juu wewe maybe wewe ni mtoto, maybe wewe, wacha nisitumie hiyo jina, lakini kwa sababu ya hiyo umeweza kufuata ile advice nimekupea na imekupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tunapopeana mawaidha, tunapopewa mawaidha tuweze kumakinika sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni jambo la maana sana, na ni kitu ujue kwamba wakati mtu anakuja kukuomba mawaidha amekosa, yani ameona ya kwamba utaweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anakuja kwako kukuuliza jambo, na jambo hili nikifanya, ujue ile kitu utampea ndiye atafuata. Hata kama ndio kabla hata huyu akuje kwa huyu rafiki yake aliwaza kwanza, si ndio? Hiyo jambo likaingia ndani yake, na lilipoingia ndani yake akatafuta ni nani ambao nitashare na yeye hii jambo. Si kila mtu umeshawahi jipata katika hiyo hali, unajipata kwa jambo ambao niko na jambo na ninataka kushare, I want to share it with somebody. Lakini wakati ule unaenda kuambia mtu, unapata ya kwamba mawaidha ile amekupea sio mawaidha mzuri, na wakati ambapo umeifuata haijakuelekeza mahali ambapo ulikuwa unataka, ama amekuambia lakini haujaridhika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona ya kwamba huyu kijana angepata tu, maana alikuwa tu mdogo, 21 ama 22, bado ni mtoto mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo jambo alifanya baya, aliuliza the wrong person, na ndio maana alipewa hii mawaidha ya kwamba fanya hivi na itakuwa hivi, na nilikuwa ni plani yao iliwork, lakini iliwork, lakini naye ilikatisha matamshi, ilikatisha maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nilikuwa naona ya kwamba kama hivyo Biblia inasema ya kwamba mawaidha mazuri ama mashauri mazuri yapendezayo ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wote ni vizuri kupeana mawaidha ambayo yaliyo mzuri, ama wewe kupokea kilisho kizuri. Ukiona ya kwamba umeambia mtu na hujaridhika, tuko na mchungaji mahali hapa, ama kuna mtu unaye, lakini nafikiri mtu unaamini ni mmoja tu, lakini wakati ambapo unapitia unaomba Mungu akuongoze na akuelekeshe. Juu niko na uhakika wakati mwingine ndio unaona ya kwamba watu wanapitia mambo, unapata ya kwamba mtu hiyo jambo limekuja likalipuka likakuwa jambo lingine kwa sababu amenyamaza nayo. Mimi husema heri niseme, wewe endelea tu kulisema, lakini mimi nimelisema limenitoka. Wewe ukitaka kwenda ukilisema, enda ukisema Mama Amos aliniambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati umelisema limekutoka, wewe usijali vile mtu atasema, wewe bora limekutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia angalia sana, lisikutoke tu, angalia ni nani unafanya nini, angalia ni nani unauliza. So kama ni mimi umeamini jambo hiyo umeniambia, ikiwa umeenda na ukaambia mchungaji jambo fulani, wewe tayari limekutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeona mama mmoja hapa kanisani na amekuambia, Bwana Yesu asifiwe, ni vizuri kuongea, ni vizuri kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa kuko na watu wengi, unaweza uliza, usidharau mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Usikose kujiongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaangalia, nikiambia huyu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuweze kuangalia. Tuko na ndugu Anthony hapa, tuko na pastor, tuko na mama Washuka, mama Hadasha pia anaweza kupea mawaidha vijana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tusinyamazie, usinyamaze na jambo mwisho alikuja likufanyie mambo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tunapotea kwa sababu unaenda kutafuta mawaidha nje. Unaangalia kanisani ati unaona hakuna mtu na unatoka nje. Unaenda kuangalia mawaidha huko. Kisha mambo saa zingine yakikuharibikia ndio unaweza kurudi. Anzia hapa. Na niko na hakika ya kwamba ukianzia hapa Mungu hatakosa suluhisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. I hope na ni mapenzi ya moyo wangu ya kwamba kuna mtu neno hili limeingia. Tulisema ya kwamba tuweze kushinda dhambi, maana tuna nguvu na uwezo, na tuwe na self control. Tukuwe na hizo vitu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kumpendeza Mungu. Sitapitisha hapo, ningeendelea zaidi, nikipata nafasi tutaendelea tena, kwa sababu ya wakati. Tunataka tuweze kuwa mahali pale Matasia by saa 7 ikiwezekana, na leo ni climax.